Pana asubuhi. Sasa asubuhi ni nini? Asubuhi kuna kitu kwa unabii, ukisoma Ufunuo 22:16, nyota ya asubuhi ni Yesu. Basi hao watu wanayefanya mambo hayo bila shaka hawana Yesu, ndio maana yake kwa ufupi. Hawana nini? Yesu. Hata waimbe huko makanisani mpaka walie, hakuna Yesu. Kama wataenda sawa na sheria na ushuhuda, hata walie, hakuna Yesu. Kwa nini niseme maneno haya? Mtu aliyekufa hawezi kurudi kwa misingi mingi sana. Tuangalie kitabu hichi cha Ayubu. Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya 7 aya yake ya 10. Ayubu 7 aya yake ya 10, ama nitasoma 9 na 10, aya ya 9 na ya 10. Ayubu, narudia rudia wale wanafuatilizia. Ayubu 7 aya yake ya 9 na 10 inasema hivi: kama vile wingu likomaavyo na kutoweka, ni vivyo vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa, hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapata mjua tena. Sasa kama huyo aliyokufa hataweza kurudi hata mahali pake pamjua, hawa nao warudia na kina nani? Jibu nimewapa, ni shetani anajibadilisha. Mfano ule babu yako, mfano nyanya yako, mfano wa mjomba wako, mfano wa shangazi yako, mfano wa babako, ama mfano wa mpendwa wote, anajibadilisha na anaongea kama yeye. Mfano huyu mama huyu ni msichana, alikuja akaombewa, akaingia kanisani, akatoka kanisa la Catholic. Catholic wana kitu wanaomba nayo kinaitwa Lozari, na ina pia pale sanamu ya Maria. Alipoombewa yule msichana akaambiwa na yule pasta, lete Lozari. Ile iliyofuatia, sabato iliyofuatia, Maria akatokea usiku, alimtandika yule msichana, wapi Lozari yangu, umempa nani? Msichana alimtafuta huyo pasta. Ilipofika sabato alimuuliza huyo pasta, patie ile kitu, kwa nini Maria ametokea? Amenipiga sana Maria. Pasta akamwambia, Maria, Maria yupi? Mamake Yesu. Amesema anataka lozari yake. Pasta akamwambia hapana. Kweli? Pasta akamshauri akamwambia, mimi nitakushauri na nitakuombea tena. Sasa nenda kumwambia akikutokea mwambie pasta anayo anifuate mimi. Kwani alikuja huyo Maria? Kwa hivyo ni shetani. Tumakinike. Some Biblia. Na mara nyingi huwa nataka kuwahimiza washiriki wetu imani. Hebu angalia imani hii nataka kukuza kwako. Vile nimemwambia kule mahubiri yangu nikakwambia namna hii. Hii kanisa usicheze nayo, ndio Yesu alikuja akafelea. Angalia. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo 16:18, anasema wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Neno kanisa la Yesu weka hapo. Amejenga juu ya mwamba. Tuko pamoja? Angalia tena, na wewe ukiwa wewe ni mzee kanisa, hata mchungaji, nisikize kwa makini. Nisikize, maana wewe ndio unategemea na hii kondoo zinakutegemea. Pale Yesu amesema katika mwamba huu nitajenga kanisa langu, hata milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Katika mwamba, neno mwamba, piga mstari chini, underline down. Alafu angalia, Mungu akipeana amri 10 za Mungu, alimwambia Musa achonge katika mbao kutoka kwa mwamba. Tena neno mwamba, underline mwamba. Tunaelewana? Mwamba achonge. Baada ya Musa kuchonga, Mungu hakumruhusu Musa aandike. Mungu aliandika mwenyewe. Kwa nini Mungu akaandika mwenyewe? Alijua Musa ni mwanadamu, anaweza kaongeza ama kapunguza, maana zile ni amri zake zinasimamia tabia yako ya utakatifu. Mungu hakutaka ziguswe na mwanadamu. Akaandika na kidole chake mwenyewe kwa mujibu wa kitabu cha Kutoka 31 aya yake ya 18 iko hivi. Kwa nini kanisa limejengwa juu ya mwamba? Na kwa nini amri zikajengwa juu ya mwamba? Tena akaambiwa miamba achonge mbao mbili. Kwa nini mbao mbili? Na kwa nini amri za Mungu hazikuandikwa kwa karatasi, kwa ngozi, kwa miti ama kwa kitabu? Kwa nini ziliandikwa katika mwamba? Kwa sababu mwamba ni Kristo mwenyewe. Soma kitabu cha Korintho wa kwanza 10 aya yake ya 4 inasema mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Sijui tunaelewana? Sasa zile mbao mbili Amri ya katika mbao ya kwanza amri ziliandikwa ni nne. Amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote mbinguni, duniani, hata chini ya ardhi, hata kwa maji. Amri ya tatu, usilitaje jina la Bwana Mungu wako. Amri ya nne, kumbuke siku ya Sabato itakase. Hiyo katika mwamba huo wa kwanza, mfano ambao iliandikwa amri ngapi? Nne. Kwa nini hizo nne zimewekwa hapo? Kwa sababu zote zinakusudia Mungu. Ni upendo wa mwanadamu na Mungu wao. Ndio naona Mungu, Mungu, ile ya kwanza Mungu, ile ya pili Mungu, hii ya tatu Mungu, hii ya nne Mungu. Uhusiano wetu na Mungu wetu. Kama unampenda Mungu, hautakuwa na miungu mingine. Kama unampenda Mungu, hautaweka sanamu ya mwezi na nyota na Maria na ya Yesu na watawala wa dunia na kina Konstantino. Hautaiweka ukaisujudu ama jiwe lolote. Kama unampenda Mungu, hautataja jina lake bure. Kama unampenda Mungu wa kweli, hautavunja sabato yake. Ndio unaona watu wa Mungu wenye hekima wako hapa, wanasikia sauti ya Mungu. Unaelewana? Lakini sasa hii mbao nyingine ya pili akaweka hizi amri sita. Amri ya kwanza heshimu, ya hizi zingine zimebakia ya tano, heshimu baba yako na mama yako upate siku nyingi kuishi duniani. Na hii ndio unaona vijana wengi, hasa vijana, nawaambia nyinyi wana Gen Z, mlileta mabadiliko Kenya. Ile mswada ya pesa mbaya kwenu ulitolewa, vitu vingi mkaleta, lakini vitu vingine pia msikie wazazi wenu. Unaelewana? Gen Z mlifanya vizuri, mlileta mabadiliko. Hata sasa hivi naona wabunge wetu wananyenyekea. Wakiwa bungeni wanaogopa. Sasa hivi mmebadilisha, maana ile spirit nilikuwa nayo naona ilikuwa ni spirit ya mbinguni kweli. Maana nchi hii bila watu kujitoa hivyo na kuambia watu wasikie. Nateua mtu vizuri, akishafika kule juu anageuka ni Mungu. Lakini kando na hivyo, mtii wazazi wenu Gen Z. Ndio sikia, heshimu baba yako na mama yako upate kuishi miaka nyingi aliyokupa Bwana Mungu wako. Hiyo ni Exodus 20 verse 12. Sasa unaona hizi zingine zinahusu wanadamu. Ile ya sita usiue, ya saba usizini, ya nane usiibe, ya tisa usimshuhudie jirani yako uongo, na ya 10 na ndio ya mwisho usitamani chochote alicho nacho jirani yako. Kwa nini? Zile amri katika hii mbao ya pili ni uhusiano wetu sisi wanadamu kwa wanadamu hapa duniani, ndio Mungu akaweka hiyo. Nikiwa nampenda jirani yangu, nitamuua, nitazini na mke wake, nitaiba, nitamshuhudia uongo? Hapana. Ndio unaona hizi amri ni kuhusu sisi wanadamu, kwa sababu hata ukienda kule mbinguni, hata uwe mwizi vipi, hautaweza iba huko, kwa sababu waizi waendi huko mbinguni, wazinifu hataenda. Sasa ndio unaona zinahusu hapa duniani. Huwezi enda huko, zinahusu. Utaiba nini huko? Na ni watakatifu ndio wanaenda. Kazini na nani huko? Na watu wote watakuwa sawa na malaika. Kazini na nani? Hiyo ndio siri, na zikaandikwa katika mbao mbili za mawe. Hizo mbao na mbili za mawe katika mwamba inasimamia Kristo. Kanisa pia limejengwa katika mwamba. Sijui tunaelewana? Kristo. Sasa hii ukiona wahubiri na kujiita majina apostle, great prophet, sijui reverend, sijui nani nani, wachana nao. Kama utaelewa hii siri, wanakuambia Kristo alipokufa hakuna amri. Sasa utatenganisha Kristo na kanisa lake na amri zake vipi? Nimekuambia amri zimeandikwa kwenye mwamba. Kanisa limejengwa katika mwamba. Yesu mwenyewe ndio mwamba. Haya, utatoboa kweli? Sasa kuitambua kanisa la Mungu, kitu cha kwanza. Kanisa la Mungu duniani, maana ni moja, ndio unaona katika mwamba huu nitajenga kanisa langu. Hiyo Matthew 16:18. Hakusema makanisa yangu, kanisa langu. Sasa kutambua kanisa la Yesu, ya kwanza linaamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, number 1. Number 2, wanaamini ubatizo wa maji mengi. Ubatizo wa maji mengi. Ukienda kanisa, hey, wanakumwagia maji, eti wanasema ni ubatizo, wananyunyiza, wanaruka moto, wanaruka bendera, wengine wanakupatia kikombe kimoja cha supu ya kondoo eti umebatizwa. Wengine wanakung'oa meno, wengine wanakung'oa kucha, wengine nywele eti umebatizwa. Ama na mapema, hiyo si kanisa ya Mungu. Utanitoa meno nimebatizwa, ubatizo gani wewe? Sasa kutoa meno tena bila kudunga sindano ya ganzi, si unaniumiza wewe? Au nafikiri mchezo hapa wewe. Unang'oa mtu kucha.
Tena unasomea andiko, maandiko yanasema, nikwambie Biblia inaweza tumiwa nao ukadanganywa. Maandiko yanasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Yaani uvumilie tu, unatoa jino, unatoa jicho, unasomea Mathayo 24:13, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Alafu unaning'oa kucha, uliona ubatizo wapi? Yesu alibatizwa hivi? Mitume walibatizwa hivi? Hiyo ama na mapema si kanisa la Mungu. Namba 3, tambua kanisa la Mungu. Ukiona kanisa ambaye inaheshimu katiba ya Mwenyezi Mungu, yaani amri za kumi za Mwenyezi Mungu bila kubagua yoyote, hiyo ndio kanisa ya Mungu. Hiyo ndio kanisa bila kubagua yoyote, maana amri ni 10, si 9. Hata nikiwa kule mdogo mdogo nasikia mafundisho wanaitaga Sunday school, nilikuwa nasikia Moses and 10 Commandments, si Moses and 9 Commandments. Hata kuna filamu iko mpaka leo, Moses and 10 Commandments. Lakini ninapofika nyingine anakuambia Sabato ni ya Wayahudi peke yake, ama Sabato ni Jumapili. Waislamu wanakuambia Sabato ni Ijumaa, wakati vitabu vinasema ni Jumamosi. Unaona vile shetani alivyo mwerevu na ni mjanja. Na utajua ujanja wake kama unamwamini Yesu, ulibatizwa, umejazwa na Roho na kusoma maandiko, ndio utamjua shetani. Lakini kama usomi hivyo vitu hautajua, utakaangwa asubuhi na mapema. Shetani umjue kusoma vitabu, utamuelewa katiba ya Mwenyezi Mungu. Maana angalia hii Moses aliambiwa andike, ilikuwa tu ni photocopy, original ziko mbinguni kama hujui. Na wale watu wamezoea kuiharibu Sabato, wanasema ni kesho. Nawaambia na mapema waanze kufanya mazoezi na warming up ya kutunza Sabato mbinguni. Maana katika Isaya wakati za mwisho, Isaya 66 aya yake 22 23, tunaambiwa hata kila mwezi na kila Sabato wanadamu wote watakuja mbele za Mungu kuabudu, asema Bwana wa majeshi. Sasa anzeni kufanya mazoezi hapa. Kama huna mazoezi, ikifika mbinguni utashindwa vile utatunza Sabato. Si mchezo. Ilitunzwa na Yesu, ilitunzwa na manabii, hata mbinguni utaitunza. Angalia kiti cha enzi. Mungu katika kiti chake cha enzi amekaa. Anapokaa pale chini yake kuna amri 10. Maana yake ile ndio katiba inaongoza viumbe vyake duniani. Sasa ikiwa utasema wewe hutaki amri za Mungu ni makosa. Namba 4, kanisa yoyote, sijui tunaelewa. Kanisa yoyote ambayo ifanyi meza ya Bwana Pasaka, achana nayo. Maana yake Pasaka ni ukumbusho wa kifo cha Yesu msalabani, yani inatuleta karibu na Bwana Yesu. Tunaelewana? Wengine unakuta wanapofika wakati wa Pasaka wanaenda wananunua pombe ya chang'aa, wengine champagne, wengine whisky, wanasema hii ndio damu ya Yesu. Nani alikwambia hivyo? Damu ya Yesu, ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza 1:19 unaambiwa damu ya Yesu haina ila wala haina wa. Sasa chang'aa na whisky na champagne, na wengine wanachukua soda imejaa kemikali ndani, na wanachukua biscuit na mikate na maamri na amira ndani, huwezi fanya nayo meza Bwana. Kwa sababu gani? Ina kitu inaitwa amira ama chachu. Chachu inasimamia dhambi. Mikate mizuri imetengenezwa na mashemashi wakiongozwa na wazee piwa, kama vile Bwana Yesu alivyoamuru mitume wake wakatengeneze wenyewe, kwa mujibu wa Luka 22 aya 7 na ya 10. Watengeneze wenyewe, si kununua kwa maduka kina Fayaz. Si mchezo. Hiyo unatambua kanisa la Mungu ambaye inafanya nini? Ina hapa duniani vile kutambua kanisa la Mungu. Ya pili, ya tano, kanisa lile linatambua makambi. Unajua watu wengi hawajui, wanafikiri makambi ni agano la kale. Makambi hata Yesu mwenyewe alihudhuria makambi. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 7, makambi yapo. Kila kitu tuko tuna prove na Bible. Utajua ni kanisa la Mungu. Ukienda kanisa yoyote unaona hizo vitu hakuna ama na mapema. Kanisa ya Mungu. Kanisa ya Mungu nyingine ina mpangilio ya uongozi. Kuna pastor, kuna elders, kuna shemashi, kuna treasurer, kuna nani. Hii ndio mpangilio ya uongozi. Kuna watu wanaitwa ma offshoot, wanakuja na itikadi kali, anakutoa hapa na kupeleka kwa kanisa lake. Tena hiyo kanisa ya Mungu ina kwaya. Siku moja ama offshoot waulize kuna kwaya. Soma vitabu vyote tunaona Agano la Kale, Agano Jipya. Kanisa la Mungu lilikuwa lina kwaya. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 6:30-34 kulikuwa kuna kwaya kanisani. Ukisoma Nehemia 8:42 44 kwaya ilikuwa kanisani. Sasa mtu anakutoa na kupeleka wapi?
Mtu ashakwambia Uislamu ni mbaya, watu wa Jumapili ni wabaya, tena nakutoa hapa akupeleke wapi? Hiyo ni mpangilio wa kanisa la Mungu. Lazima kanisa la Mungu iwe na official. Kama kuna jambo baraza inakaa, si kanisa ya mtu mmoja. Nilikwambia nimeenda mpaka hizi makanisa za Sunday, pastor ndio kila kitu, alafu mwingine ni bibi yake na watoto wake, hao wengine mnakomandiwa vile mnataka. Lakini kanisa letu wachana nalo. Hata ule pastor yule amekaa pale anaheshimu baraza ya kanisa. Na pia si ajabu kule kwa ofisini pia wana baraza lao. Unaona hii baraza ya kanisa, mkae hapa hata mnitenge mimi, hata niende lalamike General Conference, taambua huko huko baraza vile nimesema ndo tunafuata. Na ukitaka kujua kanisa na baraza, soma vitabu, hata kusoma Matendo ya Mitume 15. Wakati watu wa mataifa walihubiriwa, Wayahudi wakaanza kuweka kule vikwazo, eti mpaka mtu atahiriwe ndio aokoke. Baraza ilikaa na ikatuma watu waende kule, wakina Paulo wakanene na wale watu ili kurekebisha yale maneno. Kwa hivyo kanisa ya Mungu lazima iwe na baraza. Ukienda any church ambayo ina baraza, pasa ndo kila kitu, ama mapema, hata nguo zako achana nazo, Mungu atakupa mbele mbele huko. Wewe nenda. Lazima ninyoshe, nimekuja hapa kunyosha watu wajue mpangilio wa kanisa la Mungu, si hivi hivi. Na kanisa la Mungu lina headquarter, makao makuu. Wapi? General Conference. Kuna mwingine nilikutana naye hapa kanisa lingine kwa Bombolulu Church of God, akaanza kunichallenge. Oh, nyinyi huko sijui nchi ya wazungu, makao yetu ni wapi? Yerusalem, mahali Mungu alichagua. Naambia wewe bado unalala usingizi. Yerusalem kule Mungu aliona wale wamezidi, kulingana na Ezekiel 5:8, angalia Mungu alihamisha huko. Na katika kitabu cha Matendo 10:38-36 Mungu alisema kila taifa atakayemwamini Yesu, maana Yesu ni Bwana wa wote, si Israeli tena. Israeli, Yerusalemu ilikuwa kwa wakati wake na maana yake, lakini Wayahudi walipomkataa, Yerusalemu yetu niyo mbinguni, Yesu atakuja nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi pia makao yetu hizi ka Israel, maana Israel kila siku ni vita na Wapalestina na Hamas. Makao tunataka nchi ya demokrasia, mahali kuko peace, ndio makao yetu yawe mahali pako peace. Amerika, ndio maana yake. Kwa hiyo mtu asije kudanganya danganya hivi. Hiyo ni ya kuelewa nini kanisa la Mungu. Ndio unaona sisi tuna ile tunaita chain of command. Tunaanza na church, tunaweza kuja na field ama conference, tukakuja na union, tukakuja general conference. Maana yule mkubwa kule hawezi kukujua wewe, hata wacha huko. Kuna huyu Zero Nyanje huyu hapa Kenya Coast Field, hawezi kukujua wewe, atakujua wewe kupitia pastor wenu huyo hapa. Na huyo pastor hawezi kuwajua nyote, atajua kupitia hao wazee. Na huyo mzee hawezi kuwajua zote. Kuna zile home churches mtajuana kulingana na viongozi mbalimbali. Hiyo ndio mpangilio wa kanisa la Mungu. Na kanisa la Mungu namba 2 haichagui watu hivi hivi. Unajua sasa ndio hiyo kasumba imeingia. Angalieni kanisa linatakiwa liwe wa kuomba sana. Tena wasichague watu tu mradi unaonekana sura yako inang'ara, ama umesimamisha pale gari, ama una suti suti, ama siku zingine wanaona tu una tumbo kubwa ndio una pesa. Hapana, vitabu vingine ni afya na vingine ni minyoo na vingine ni ugonjwa. Si hivyo. Ama una degree ngapi, 3 ama nini? Hapana. Kanisa la Mungu wanateua watu hata kama wana hizo zote, ni elimu ni nini, sawa. Lakini point number 1, wale watu wana call, wana wito. Tunaelewana? Na ndio na kanisa na grow spiritual. Ukiingia ni fire fire. Hata muumini wa kawaida, hata mchawi hawezi kanyaga ile compound, moto wa kuotea mbali. Lakini kanisa ikiwa hivi, mtashangaa my friend. That's why I told your leaders, pastors, elder, wao wapatie injili kali. Hata inaja mwasumbue kila siku michango fundraising for what? Mtu anaguswa anasema kumbe unajua watu wengi hapa ni mainjinia, wengine madirekta wana pesa. Ukigusa tu anaambia pastor, hata usiambie mtu, nimeleta hapa check ya 10 million. Hata naona hapa mnateseka, nunueni plot hii ni ya nani? Tunaona tu. Unajua ukiwa na Yesu anakubariki hata unaingia kiburi kidogo, lakini kiburi cha Yesu. Hii plot ya nani? Ulizeni milioni ngapi hapa? Unajua watu wa Mungu pia si eti kwamba tuweze kujidai. Tunajidai, lakini kujidai kwa Yesu. Unajua kujidai kwa Yesu si mchezo my friend. Watu wajue kuomba my friend, watu wajue neno la Mungu. Watu hakuna watu wataendaenda huko njanja njanja, unaenda kuzunguka kuchuna najisi huko. Wahubiri wa uongo waangalieni, watakuwa na pete. Ile pete ni mizimu. Kama hujui, angalia pete iko mkononi. Ile pete utakuta ni rangi ya manjano. Kama hujui manjano ni yellow. Utakuta ina rangi nyeusi black. Utakuta ina rangi hata sitaeleza vipi.
Kuna rangi zingine za ajabu, rangi za kishetani, red. Na ile pete anaiamini sana, na ule bwana anajua atapata pesa nyingi sana. Ile pete peke yake ni kazi tosha. Niweza kuja hapa ngaangusha hata umati ni mdogo, kawaangusha nyote. Na utapoamka nakwambia wewe ulikuwa na pepo wewe. Na umetoka nyumbani uko soba hata una pepo. Mimi ndo nakuangusha tena, najua vile nitakutibu. Sasa jiulize mwenye, wapi Yesu kaangusha mtu? Wapi mtume kaangusha watu? Wapi nabii kaangusha watu? Hakuna. Wametoa wapi? Kwa baba yao shetani. Ndio unaona Yohana 8:44, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, maana tamaa ya baba yenu Ibilisi ndio ilikuwa nanyi. Alikuwa muuaji na muongo, na anaponena na nena yake mwenyewe atoke kwa Mungu. Wapi? Kwa wafundisheni juzi pale. Pete hata ukiangalia tumeengage tu. Mimi ni mwanahistoria na ni msomi wa research. Pete za harusi kwa mara ya kwanza imeanza miaka 3000 kabla Yesu hajaja pale Misri. Na imeanza na Farao, alikuwa yeye ni mwabudu wa shetani, Grand Three Masters, Freemason. Na walikuwa na akili, wakagundua mwanadamu kitu cha kwanza ana mshipa wa kutoka kwa moyo inapita kwenye kidole cha pete mpaka hapo. Na pete waliangalia juu mbinguni, wakaangalia ile jua na mwezi, kuna mduara pale, wakaona ile ni lango la kuingilia mahali pasipo julikana. Sasa yule mwezi na jua ni Mungu wao, wanaita kwa lugha ya Kimisri Amu Ara, Amu Ara, Amu Ara, Mungu wao. Sasa na hawa watu walikuwa na akili nyingi sana, wakajua huyu Mungu wetu si ana mviringo hivi, tutengeneze kidude. Na kidude cha kwanza kilitengenezwa kutoka kwa mianzi na ngozi. Ndio pete ya kwanza ya harusi hapa duniani Misri. Ndio wali-invent mambo ya wedding ring. Farao huyo devil worshiper ambaye alikuwa anaamka asubuhi na mapema anaenda kwa mto Nile, mahali mwambieni kutafuta mahali majini wanakaa. Majini wanakaa kwa mito, number 1 mito. Majini wanakaa kwa ziwa, lakes. Majini wanakaa baharini. Ndio unaona nyinyi watu wa bara na waonya, huku ni pwani nawaambia. Wakati watoto wenu wanatoka sijui Nairobi University, sijui wapi, wanakuja college, wanapoenda kule baharini, watapoona chupa ziko kule ufuoni mwa bahari, vipo vimewekwa, kaa chonjo saa mbaya, toroka na mapema. Kama utatoroka, piga dua kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ndio unaona mara nyingi mtu anatoka bara hata anajua kuogelea, lakini unakuta ripoti inakuja jamaa amesombwa na maji na anajua kuogelea. Kwani Kisumu hakuna bahari? Si iko Lake Victoria? Mbona akija hapa pwani afe? Na maji ni yale yale, kasoro haya ni mazito na ya mawimbi, ni yale vyupa vimewekwa ni majini yale kwa baharini. Mahali pengine majini yanakaa ni miti mikubwa inaitwa mibuyu. Mahali pengine majini yanakaa kwenye mapango na kaburini. Mahali pengine majini yanakaa kwenye dari. Majini ni majini, ni jina la Kiarabu, lakini ni shetani, ni viumbe ambavyo vinawaona nyinyi hamuvioni, na wana kiwiliwili. Sana sana wanapenda mfano wa nyoka. Mtume Muhammad katika hadithi hapa anasema Waislamu wanapoona nyoka wasimuue, ni ndugu yao wa imani, ni jini amekuja kuwatembelea. Wape siku tatu, kama watamuona hali yake ndio wamuue. Katika hadithi ya Bukhari, Muhammad anaambia Waislamu hivi. Lakini Mungu ametuambia nini katika Genesis chapter 3 verse 14? Anaweka wadui kati ya sisi na nani? Na nyoka. Tumponde kichwa naye atuponde kisigino. Ndio unaona nyoka mara nyingi akikuuma lazima akuume mguu. Na wewe mwanadamu ukimuua nyoka paka uridhike, paka upige kichwa. Neno la Mungu linatimia. Hapana cheza na Bible, hii ni upanga ukatae kuwili. Na ndio unaona katika ile Mwanzo ngapi? 6. Mwanzo 3:16 unaona pale anasema, anamwambia mwanamke, kwa kuwa umesikia sauti ya nyoka ukala tunda aliyokuagiza usile. Number 1, tamaa yako itakuwa kwa mume wako. Ya pili, kwa uchungu utazaa. Ya tatu, naye atakutawala. Niambie mwanamke gani, iwe ni Mwarabu, ni Msomali, ni Muhindi, ni Mwafrika, ni Mzungu, kama azai kwa uchungu? Yupi? Anyoshe mkono juu tushangae. Wote wanazaa kwa uchungu. Kwa sababu gani? Biblia hapana cheza, ni upanga ulai, ni neno la Mungu aliye hai, naye nishuhudia hapa mie. Mimi naona msikii huyu jamaa ananisikia huyu. Huyu amevaa blue blue ananicheki sana. Ni amsikii. Naona mnisikii. Pete ilianza Misri. Ndio naona wachungaji wetu, waangalie wachungaji wetu, labda tu mmoja ule ametoka Baraton ama Bugema ama ametoka New Bolt England amechanganyikiwa. Angalieni wachungaji wetu wote, hata mmoja ule pale, mwambie ana pete mkononi. Sasa kama yeye mchungaji wenu ana pete, wazee wana pete, nyinyi mmetoa wapi pete nyie? Hebu simniambie kama mfugi maji nyinyi.
Nyinyi mkiambiwa maneno hamusikii, sijui niwaambieni Kiarabu mnisikie nyie. Mmetoa wapi pete? Sasa vitu vingine fanya search ndio nini. Na nyinyi vijana msipende pia kuvaa mwarisho na kuona watu wameweka vipuli, hiyo ni tabia mbaya kule magharibi kule. Hizo kuweka, ukiona mtu ameweka kipuli kimoja hapa, yule ni shoga mbichi kule sehemu za Amerika, California. Na ukiona ameweka juu, yeye ni shoga na basha. Na ukiona ameweka hapa ya chini na hapa, yeye sasa anaanza kuwa chronic. Na ukiona ameweka hapa, hata sielezei zaidi. Na nyinyi wakina dada, usione mtu mtaani ameweka kipuli hapa, wakina dada, na ameweka bangili hapa. Ni vitu vingine mbaya, siwezi kuexplain hapa, maana tuna watoto wadogo na wengine wana masikio utafiti, watapeperusha mpaka BBC. Siige tu vitu ambavyo mjui. Fanya research. Na ndio naona nikigusia pete, Mwenyezi Mungu anamwambia Yakobo katika ile nchi alikuwa ameenda kwa Labani mkwe wake. Ukifanya utafiti ni nchi ile ya mashariki, ni nchi ya Iraq. Ile Labani alikuwa ni mtu wa miungu. Yakobo alipotoka kule akamwambia, jisafisheni nyote na familia yenu, mtoe miungu yote mlionao, mkanifanyie ibada Betheli. Yakobo akamwambia watu wake watoe pete zote, pete zote, na wakaenda kumfanyia Mungu ibada. Mtu alikaidi ni mke wake kipenzi Raheli. Raheli. Unajua wasichana Raheli ni warembo sana. Ukiangalia wana macho ya gololi, wana shingo ya upanga, wana mdomo mdogo, wana mwanya, ndani rangi ya waridi, shingo nzuri. Ukiangalia hapa hivi figa nyembamba, hapo ukiangalia unafikiri pundamilia, hapo unafikiri pikipiki ya boxer, hapo unafikiri ni chupa ya Coca-Cola. Sasa Yakobo akamsihi achana na hizo vitu, hakusikia. Akamwacha. Babake akakuja, bwana, nani amechukua miungu yangu? Wote wanasema hapana. Raheli akadanganya babake eti imeshikwa na mambo ya kike. Si alikufa. Miungu si vitu vizuri. Kama unataka hata ibada yako, toa miungu. Mimi nilioa na harusi kubwa, the first man in Mtwapa Central SDA kufanya ndoa iliyo safi. Pete hiyo wapi? Pete hiyo wapi? Sijui tunaelewana wapendwa, ama nawakoroga, ama nawapa elimu, ama mnataka elimu ya dunia tu, si ya mbinguni. Ngoja nikwambie, wewe ukitaka hata ibada zako ziwe nzuri, pale nyumbani kama umeweka vitu vingine vya miungu miungu, achana nayo. Kuna mzee mmoja, sintamtaja jina, lakini wa Mtwapa Farm si Central, alikuwa anafanya kazi nyingine ya kupiga picha, akaona biashara yake haiendi vizuri, akaenda kwa mganga, akapewa irizi. Kupewa irizi nakwambia ndio mambo yalimharibikia. Huo mwaka aliona kama blackout. Ilibidi akafikiria mwenyewe, akakuja akaniambia mafumbo mafumbo, akamwambia mzee, twende ukatupie kitu story ishe tu. Sasa wewe ni mzee wa kanisa tu unachanganya nini? Na si yeye tu. Kuna wengine hata unaona ni church elder, kumbe kule kwa wanafuga nyoka. Mwingine akafuga nyoka lakini ibara huko, si nyinyi msiogope. Kumbe akumpatia maid instruction vile vile nyoka analishwa. Aka ule maid akachanganyika akampatia nyoka uji wa moto. Nyoka akafa. Maid na vile hana hekima anakuja kanisani na mzee ndiye anatangaza matangazo. Nini? Babake fulani namtaka, kuna nini? Ule nyoka wake amekufa. Si mzee alitengwa. Maana wa SDA wanajua kutenga kweli kweli. Ndio nawaambieni, mnapotaka kuchagua washiriki, ombeni. Yesu alipotaka kuchagua mitume katika Luka 6:12 hadi 14, yeye mwenyewe Yesu Bwana utukufu aliomba, ndiye akawachagua. Na hata isitoshe alipowachagua, baada alichagua mmoja ni Ibilisi ambaye ni Yuda. Sasa nyinyi, Yesu mwenyewe ndio mwenye maombi, aliomba akachagua feki. Je, nyinyi amuombe mtachagua gani sasa? Wakati wa uchaguzi amuombi, natakuwa pastor akiannounce hii district kutakuwa na uchaguzi, mnaanza kuomba mapema washiriki, hata wazee. Wengine wakisikia hivyo baadaye waombe, wanaanza kampeni, mnaonaje? Sasa yule mzee tumwache, yule wa Mombasa tumwachane naye, tunaona sasa tutamweka huyu, mnaonaje tuingize tufix hapa. Unafikiri kazi ya Mungu ya kuweka na kufix? Peni mzee kazi kulingana na utendaji kazi vile Mungu amemjalia, ameongoza kanisa ikafika faida ya Mwenyezi Mungu. Kama mjui, hata mapasta ukiona wamepanda grade, wamepanda grade kwa sababu kuna vile wanaangaliwa, amehubiri, amefungua makanisa ngapi, saba skuli ngapi, amebatiza watu ngapi, ndio anapanda grade. Usione tu mtu anaenda pale ofisini ni bure, my friend. Na wengine wako pale ofisini pia, wengine wana uganga. Mwingine anaenda kwa uganga achaguliwe tena akafeli.
Sasa unafikiri msipoomba mtaweza kweli? Bwana sikiza, mimi nataka kuachia hapa. Mimi nimechoka. Lakini nataka kuwaonyeni hivi. Nimechoka mimi kuambia maneno mengi, sitaki. Nataka muende nyumbani mapema. Mimi nawaambieni hivi. Angalia. Neno langu la mwisho. Na sijui kama nitarudi hapa tena. Maana leo tunaishi, kesho tunakufa. Na tena ni bahati labda nimekuja hapa. Kuna watu wengine Bombolulu nimewakumbuka hapa. Nilienda nikagonga injili wakaniambia rudi tena. Sasa hivi sijui ni miaka 10 sijarudi huko. Hata hiyo kanisa yenyewe mkinionyesha Bombolulu hata nimechanganyikiwa, sijui nitafika. Tena washiriki wachache tu wananikumbuka hapa, kama yule mzee yule. Sasa atanikumbuka na wengine wachache. Sasa ngoja niwaambieni kuanzia leo, ukitaka ufanikiwe katika hii dunia, angalia. Chochote utachopata kidogo, tenga sehemu ya 10, tolee Mungu zaka. Alafu ya pili, wekaga sadaka yako kando kwa hiari, uweke katika chumba cha hazina inaitwa sadaka ya Msamaria ya kusaidia watu. Na wazee wawe na hekima kuzunguka labda kwa kota, wametembelea orphanage camp, watu wasiojiweza kusaidia, na ikiwezekana kanisani wale wajiwezi, vitu kama hivyo. Kuna wamama kwa hapo wana shida sana, na wazee mjitahidi kutembelea wamama, kuwatia moyo, kuomba nao. Kuna wengine hata wanaenda na shida, wengine hata wanaishi nyumba, anajikaza, ni wa imani yako, lakini anajaribu kujikaza, anaishi kinyumba ambaye hata kinacheka tu, upepo ikija kinaenda na maji, yani mjengi wetu. Saidieni watu kama wale. Nawaambieni ukweli, njia zako zitafunguka, maana kuna baraka kusaidia watu wasiojiweza. Alafu jambo lingine, jaribu kuamkanga usiku. Hiyo time nimesema kuanzia saa 6 na saa 10, maana time hiyo ni danger sana, maana wale wachawi wanazunguka usiku, wezi usiku, wale wanatupa zile vitu vya kutoa watu kafara kwenye barabara hizi ajali mnasikia Salgaa, Shimala Vandu, Londiani, Kibarani, sijui pale kunaitwa kwa Mbogolo, sijui Saga, sijui Likoni Ferry, sijui Mombasa Nairobi Highway, Thika Super Highway. Hizo ajali zote wenyewe wanafanya vitu vyao time hizo nimekwambia. Ndio unaona dereva akifika pale anaona mbili mbili tatu tatu, anaona msichana mara ni punda nani, gari ishaanguka, watu wamekufa. Mimi mnacheza hivi. Sasa ukiwa unaomba hiyo time hiyo utasaidia watu wengi sana. Na ukiwa unasafiri, jaribu sana kuingia kwa ile matatu juu si yako. Omba. Siku nyingine nilikuwa nafikiri mchezo, nikaingia gari kutoka Mtwapa naenda Likoni kule Navy kule. Nakwambia kufika pale Baroda stage, tumekaa hivi mimi nimekaa huko mwisho, wasichana wawili wamekaa hivi. Huyu wa katikati alianza kupiga nduru. Naambia kwa nini? Watu walishtuka. Yule huyu akasema kuna mwenzangu yuko hapa, alikuwa amevaa smart ananukia vizuri, amevaa buibui, amepotea hata sijui ameenda wapi. Alitoa nduru, watu wote walikimbia, dereva alisimamisha gari, conductor, dereva, mimi mwenyewe nibaki nimechanganyikiwa. Hata waandishi wa habari wanakuja wananihoji kuna nini, hata nimeshindwa naanzia wapi. Jini, kumbe alikuwa tumebeba jini, amepotea. Sasa ombeni, mtafanikiwa. Maombi yako yatasaidia watu. Siku moja nikawa nimetoka hapa town, tuna hii barabara inaitwa Kisauni. Gari inaenda, mara nataka kusimama, mara nataka kupinduka, mara nini. Mama mwingine akasema, ai, kwani hii gari mbona inasumbua hivi? Kidogo huyo mama akaanza kuomba pale, sijui na hizi na Jumapili nini. Kidogo, ai ya jamaa mwingine alikuwa yuko pale smart na marashi mazuri. Akaanza kakaa hivi kidogo, ile gari inasimama, huyu akatoka akakimbia. Wao, unajua alikuwa ametarajia nini? Labda ile gari ingepata ajali watu wafe pale ndani. Mimi nachukulia ni kawaida tu, Mkristo ni kukaa tu, tunakula sima tu, tunakula nyama tu. Mkristo ni kuwa mtu wa maombi, tena prayer warrior. Nyinyi mnaona hey, hii habari niliwaambiana majini, mnaona ni kawaida. Hebu nendeni mfanye pale injili kama nyinyi ni bingwa kweli, kama mjachagua prayer band yenye nguvu, tena wale wa kuomba, chagueni watu wa kuomba, muone kama mtatoboa. Ndio mnaona mkienda pale mara stima imekatika, mnashangaa kuna nini? Mara mnakuwa na agenda B, kuna generator pale, mara imechomeka. Mara ule pastor akitaka kutoa Yohana 3:16 anachanganyikiwa, anatoa Daniel sura ya 13 aya 666 na haiko. Miujiza ya shetani. Mara mnaona mko kanisani watoto wanalia, wa mama wanatoka wanaenda nje. Hata wasikii mahubiri, anategea wakati mahubiri anachuna mtoto chui. Watoto wanaanza kusikia, mbona mtoto analia sana vipi? Unaona mama anabeba mtoto, watu wamekorogeka. Kazi ya mapepo, kwani kazi yao ni nini? Aliyemfukuza mbinguni ni Yesu. Na aliposhuka chini alitangaza ole wa mbingu na nchi. Huyo ni Yesu katika Ufunuo 12 aya yake ya 7 na ya 12. Na alipokuja huko ana haja na grupu nyingine. Adui wa shetani ni Mkristo. Ana shida na Uislamu, ana shida na Judaism, ana shida na Hinduism, ana shida na Nchuri Ncheki, ana shida na wazee wa kaya, ana nyinyi ndio shida.
Maana kiboko yake Yesu ambaye mnamwamini sasa anawataki nyinyi. Juu tunaelewana? Sijui tunaelewana, lakini sasa ukiwa unapenda maombi hizo time utafanikiwa katika dunia hii. Angalia, Waisraeli wakiwa wanatoka Misri walikula kile chakula kilikuwa inaitwa mana, na hiyo chakula walikuwa watupiwi jua ikitoka, walikuwa wanatupiwa asubuhi sana kabla jua haijatoka. Ukisoma kitabu kinaitwa Exodus 16:21. Kwa nini ilikuwa ni asubuhi? Chakula kile kilikuwa kinasimamia neno la Mungu, maombi. Tunaelewana? Maombi, neno la Mungu, kile chakula, na ilikuwa ni chakula cha malaika ndio alikuwa anapewa. Lakini jua, maandiko yanasema jua likitoka inayayuka. Kwa nini? Yesu mwenyewe kusoma Marko 1:35, asubuhi na mapema alikuwa anaenda mlimani, mlimani kusimamia kanisa. Kwa mujibu hata ya Mika 4 aya yake ya kwanza na ya tatu, mlima anasimamia kanisa. Asubuhi na mapema kwenda kuomba. Sasa kama Yesu ndio mwenye uwezo anaenda kuomba, wewe ambao uombe unafikiri utatoboa dunia hii? Nataka nikwambie ya mwisho hivi. Hiyo kazi yako nayo, hiyo biashara yako nayo, hiyo position nayo, haijalishi wewe ni wa rais, wewe ni waziri, kuna mtu anaomba mahali kuondokee, kuna mtu anaomba mahali hata ufe. Sasa wewe usipoomba, si atakupata hayo mtu anakuombea. Bwana Mungu awabariki, Mungu awabariki. Nimemaliza swali. Swali? Yes. Na uchukue kinasa sauti, uulize swali kwa faida ya umma, kwa sababu mtu anauliza swali kwa sababu nne. Ya kwanza anauliza ajui. Ya pili anauliza kwa niaba ya wengine wajue. Ya tatu anauliza kwa sababu gani? Anamjaribu mwalimu, mwalimu pia anajua kama mimi. Na ya mwisho anauliza ili aonekane na watu, anauliza tu. Haya, uliza swali.
Mtumishi, ningependa kuuliza,
Yes. Songa songa, hiyo tuna confuse.
umetuambia nini Biblia na umetusomea mafungu mengine kwa Quran. Sasa tumeona hapa kwa Quran kuna mahali inasema ukweli na kuna mahali inasema ni uongo. Sasa kati ya hivi vitabu viwili ni kipi tutafuata? Ni kwa Quran ni neno la Mungu litakatifu liko pale ndani, ama ni hadithi za hekaya zimejaa pale ndani? Sasa kati ya hivi vitabu viwili nifuate kitabu gani? Nianze kusoma Quran ama niendelee kusoma Biblia ya Mungu? Kwa sababu sielewi kati ya hivi vitabu viwili.
Sawa, kaa chini, nitakuelewa kabisa. Asante, swali zuri sana. Swali zuri, hata ningetaka mwenye hekima mwingine afikirie swali zuri. Amesema kuna vitabu viwili hapa. Sasa sijui tusome Biblia ama tusome Quran, kwani pia kitabu pia ni neno la Mungu, ama tusome Biblia? Jibu rahisi ni hii. Jibu rahisi ni hii. Quran si ya kwamba eti maneno yako hapa yote si ya Mwenyezi Mungu. Sasa niongee. Maana nataka faida ya watu wengi hapa. Asante. Sio eti maneno yote yako hapa ndani